Madiwani, nitumia fursa hii Mheshimiwa Mwenyekiti kushukuru kwa mwaliko wa baraza lako hili. Nashukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimefuatilia bajeti yenu vizuri. Kwanza niwapongeze sana ndugu zetu wa Mlimba. Mlimba mnafanya vizuri sana. Mnafanya vizuri sana sana sana, na hii pongezi narudia tena kusema inaonyesha kuna mshikamano mkubwa kati ya Mheshimiwa mwenyekiti wetu ndugu mkurugenzi pamoja na waheshimiwa madiwani, bila kuwasahau wataalamu wetu. Hongereni sana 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 sana. Na kwa umoja wenu huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, mtafika mbali sana, mtafika mbali hata ndoto zenu ambazo tukikaa mnaniambia kwamba mnataka muwe wilaya kamili, hii ndoto naona inakaribia kwa sababu hii kasi inatisha. Kwa kukusanya asilimia 95 bado miezi kama minne, hii hatari. Lakini niseme kwa Chama cha Mapinduzi mnaniheshimisha sana sana. Ndugu zangu wa Mlimba oye! Mlimba hapa mimi nitakuja kwenye kampeni nitaongea machache, kazi mshamaliza. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, bado niseme kwamba kwa mujibu wa vyanzo vyenu vya mapato na yale ambayo waheshimiwa madiwani wamegusia katika maeneo mbalimbali, hii bajeti kwa lengo lenu la bilioni 5 yawezekana kabisa mkavuka mkavuka mkavuka. Kwa hiyo nilionelea ingewezekana mnaweza mkajipatia challenge, badala ya bilioni 5 mkasema hebu twende bilioni 7 sasa. Makusanyo yetu ya bilioni 7. Kwa nini nasema kama mpaka sasa mmepiga asilimia 95, bado kama miezi mitatu minne, mkaweka msuli, hii bilioni 5 mnavuka bila tatizo. Sasa ili muweke matamanio mazuri, kwa sababu bajeti yenu ilikuwa toka bilioni 4 na laki 8, mkasema muongeze zile milioni 200. Sasa kwa jinsi picture ninavyoipata, milioni 200 nyinyi ni kitu kidogo sana. Kwa hiyo uwezekano wa kuvuka kuwa bilioni 7 mkaweka matamanio hayo, malengo yenu yatafika. Na mkishafikisha huko bilioni 7 sasa, kwa kweli lolote mnalotaka nafikiri mtakaloomba mtapewa. Kwa sababu mtakuwa kazi mmeimaliza mapema. Na kama chama mmetuheshimisha. Mimi naondoka hapa nikisema kwamba naenda kuongelea juu zaidi kwamba kule Mlimba wanatisha. Kuanzia mkurugenzi, Mheshimiwa mwenyekiti wetu pamoja na waheshimiwa madiwani na wataalamu wangu, nasema asanteni sana, kazi nzuri, endelezeni mshikamano ili kuhakikisha kwamba Mlimba yenu inakwenda na inakuwa pazuri zaidi. Lile wazo ambalo mlikuwa mnazungumzia la michezo, mimi nimelipenda, ni zuri. Na uzuri wa Mlimba, kama mtafanikiwa kuwa na uwanja na kuwa na timu, Mlimba inafikika vizuri sana kwa kutumia treni yetu. Yawezekana kama mtakuwa na maongezi mazuri hapo baadaye na wenzetu wa Tazara, na siku hiyo Simba au Yanga inacheza, mnaweza mkapata kipisi maalum kutoka Dar es Salaam kuja Mlimba kuwaletea washabiki. Na uzuri wa Simba na Yanga, kiingilio chochote utakachosema watu wataingia, kutokana na watu imani ya Simba Yanga ilipowajibika. Leo Simba anacheza Mwanza kwenye uwanja wetu wa Chama cha Mapinduzi pale. Viingilio vilivyowekwa pale hakuna tofauti na viingilio vinavyowekwa Dar es Salaam. Kwa hiyo leo tutegemee pale mapato makubwa sana. Na uzuri huu wa mpira si kwamba watakuja wale watu wa Mwanza pale. Leo kumbuka kwamba Tabora, Shinyanga, Kagera mpaka Dar es Salaam, Musoma wataenda, ule uwanja utajaa. Ni mapato makubwa.
Lakini vile vile kumbuka kwamba tuna mama ntilie watanufaika, tuna vijana wetu wa bodaboda watanufaika, tuna watu wa guest house watanufaika. Lakini kama jana tulipokuwa tunaongea nilisema kwamba bado tuna tatizo Mlimba, hatuna hoteli za kisasa. Kumbukeni kwamba hii barabara itakavyokwisha, tegemeeni kupata wageni wa kila aina, lakini mna vivutio vingi Mlimba, tegemeeni kupata watalii wengi wengi. Hapa naona harufu ya dola kubwa sana inakuja. Sasa mjiweke katika mazingira ile harufu ya dola, zile dola mnazikamata vipi? Hii pesa hii yetu ya ndani tayari utaratibu wa kuikamata mnayo. Sasa hebu fikirieni kukusanya dola. Dola ile mnaipataje? Hatuwezi kuipata ile dola katika mazingira haya ambayo si rafiki kwa wenzetu wa nje. Tengenezeni mazingira sasa ya wageni kutoka nje kuja hapa Mlimba. Lakini tengenezeni mazingira ya kwamba tutakuja kufanya michezo na tutapata wageni wengi sana. Simba na Yanga mnapozungumza hawatatoka watu Ifakara. Hapa tegemeeni Njombe, tegemeeni Mbeya, tegemeeni Morogoro wenyewe, hata Dodoma watu watasafiri kuja siku moja kabla. Kwenye hoteli zote zitajaa. Mmejiandaa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo nilikuwa nasema Mheshimiwa Mwenyekiti, ndugu mkurugenzi, hebu tuforesee mbele kwamba kuna jambo kubwa linakuja kwa ajili ya Mlimba yetu, tujiandae. Ningeona kwa leo niseme haya machache kwa sababu mengi mmezungumza. Unajua ukiona kiongozi anazungumza sana ujue eneo hilo pana matatizo. Lakini hapa mambo yote mazuri nazungumza.